Ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, leo ikiwa ni siku ya Jumatano Septemba 16, karibu katika AMKANABBC. Mimi ni Leonard Mubali. Katika AMKANABBC asubuhi hii,
This is not just about security and about Iran. It's about the belief in the Middle East that if you want to establish a peaceful Middle East, then you've got to establish relationships between the state of Israel and the Arab nations.
Mkataba wa kihistoria baina ya nchi za Mashariki ya Kati umetajwa kuwa ni mwanzo wa uwepo wa mataifa yenye uhusiano mpya katika nchi za ukanda huo. Polisi nchini Uganda wanaendelea kumhoji kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyekamatwa katika majengo ya bunge akiwa na kichwa cha binadamu alichodai ni zawadi yake kwa spika. Lakini je, nini maoni ya baadhi ya watu kufuatia tukio hilo?
Mama Rebecca Kadaga kwanza kabisa ni mtu ambaye amekuwa kiongozi mashuhuri, kiongozi mahiri, amependwa sana hasa katika maeneo ambapo anatokea huko Busoga. Yeye akiwa kama ni kiongozi, hiki kitu ni sehemu ya kumchafulia jina.
Na serikali ya Zimbabwe imepitisha uamuzi wa kuwarejeshea tena raia wa kigeni mashamba yaliyotaifishwa na serikali kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Na kwanza ni habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Rais Donald Trump wa Marekani amepongeza mwanzo mpya wa Mashariki ya Kati kufuatia mataifa ya Falme za Kiarabu na Bahrain kutia saini makubaliano ya kidiplomasia na Israel katika ikulu ya White House. David Nkya na taarifa zaidi.
Mataifa hayo mawili ya Ghuba yamekuwa ya tatu na nne kutambua taifa hilo la Kiyahudi. Trump amesema nchi nyingine tano au sita hivi karibuni zitafuata mkondo huo, ikiwemo pengine Saudi Arabia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mwanzo mpya wa amani huenda ukamaliza mzozo kati ya mataifa ya Kiarabu na Israel. Lakini Wapalestina wameyakosoa makubaliano hayo na kuyaita ya kisaliti. Kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amesema huenda kusiwe na amani hadi Israel itakapoacha kukalia kwa mabavu ardhi ya Palestina.
Jiji la Louisville katika jimbo la Kentucky nchini Marekani limekubali kulipa milioni 12 kwa familia ya Breonna Taylor, mwanamke mweusi aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa uvamizi wa polisi nyumbani kwake mnamo Machi mwaka huu. Meya wa jiji hilo Greg Fisher pia aliahidi mageuzi kadhaa ili kuzuia mauaji kama hayo kutokea tena.
I cannot begin to imagine.
Siwezi hata kufikiria uchungu mlio nao. Poleni sana kwa kifo cha Breonna.
My administration is now working to move ahead needed reforms to prevent a tragedy like this from ever happening again.
Tunasubiri kufanya mageuzi ili kuzuia kisa kama hiki kutokea tena.
Hata hivyo, familia yake imesema itaendelea kushinikiza kufunguliwa mashtaka ya jinai dhidi ya maafisa waliohusika. Idadi ya maambukizi yaliyothibitishwa ya virusi vya korona nchini India imepita milioni 5, hii ikiwa ni idadi ya pili ya juu ya maambukizi hayo duniani baada ya Marekani. Katika wiki moja iliyopita, wataalamu wa afya wamesema virusi hivyo vinasambaa kwa kasi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote na maambukizi ya kila siku yakipita 90,000. Rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador ameliomba bunge la Senate kuandaa kura ya maoni kuamua iwapo watawashtaki marais wa zamani watano kwa madai ya ufisadi na makosa mengine ya uhalifu. Rais Lopez Obrador amesema anataka watu wapige kura kuamua iwapo marais wote waliokuwa madarakani kwa miaka 30 iliyopita walikuwa na hatia. Hata hivyo, bunge hilo limeitaka mahakama ya juu kuangalia iwapo kura hiyo ya maoni inawezekana kufanyika. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unasikiliza AMKANABBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni Muungano FM, Nile FM ni nchini Uganda na Mwanedu FM nchini Kenya. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze kuangazia taarifa tulizonazo ambapo rais wa Marekani Donald Trump amesifia kuwepo kwa nchi mpya za Mashariki ya Kati baada ya mkataba wa kihistoria kati ya Israel na Falme za Kiarabu na Bahrain kusainiwa. Trump amesema uwepo wa makubaliano hayo utachochea maendeleo na amani baina ya nchi za ukanda huo na dunia kwa ujumla.
Makubaliano hayo yamesainiwa baina ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Waziri wa Mambo ya Nje wa Falme za Kiarabu Abdul bin Zayed Al Nahyan na Waziri wa Mambo ya Nje wa Bahrain Khalid bin Ahmed Al Khalifa. Peter Mfalila na maelezo zaidi.
Kusainiwa kwa makubaliano haya kunatajwa kuwa ni mwanzo mpya wa uhusiano baina ya mataifa haya ambayo kwa muda mrefu yamekuwa katika misuguano ya mara kwa mara. Nchi hizi za Ghuba zimekuwa za tatu na nne kuitambua Israel kama taifa tokea kuanzishwa kwake mwaka 1948. Trump anaamini kwamba nchi nyingine zitaiga mfano licha ya hasimu mkubwa wa Israel, yaani Palestina, kukataa kufanya hivyo na kusababisha migogoro ya pande hizi mbili kuendelea kuwepo. Kwa miaka mingi, baadhi ya nchi kubwa za Kiarabu zimekataa kuwa na uhusiano na Israel mpaka pale migogoro yake na Palestina itakapotatuliwa. Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair amekuwa mjumbe maalumu wa upatanishi wa mgogoro huu. Yeye ni miongoni mwa walioshuhudia makubaliano haya katika ikulu ya Marekani. Anasema hii ni imani kwa nchi zote za Mashariki ya Kati.
This is not just about security and about Iran. It's about the belief in the Middle East that if you want to establish a peaceful Middle East, then you've got to establish relationships between the state of Israel and the Arab nations.
Hili sio suala la usalama ama kuhusu Irani pekee, ni kuhusu imani ya Mashariki ya Kati kwa ujumla. Makubaliano haya yanaashiria kwamba watu wataanza kuizungumzia Mashariki ya Kati katika namna ya tofauti ambayo inajali dini, jamii zake na yenye uchumi wa kisasa.
And what these agreements symbolize are people coming together in pursuit of a different Middle East, one that's based on and modern economies.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema makubaliano hayo yatasaidia kwa kiasi kikubwa kuishawishi Palestina kukubali na kuungana na nchi nyingine za ukanda huo katika kuleta amani ya kudumu. Lakini katika ujumbe wake, kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amesema suluhisho pekee la kurejea kwa amani katika ukanda huo ni kujiondoa kwa Israel katika umiliki wa baadhi ya sehemu za Palestina. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Israel limesema vikosi vya Palestina vimefyatua makombora kutoka ukanda wa Gaza kwenda Israel na kusababisha uharibifu mkubwa. Wachambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati wanasema kutokuwepo kwa Palestina katika makubaliano haya huenda kukarudisha nyuma jitihada za kuleta amani katika ukanda huo kwa kipindi kirefu kijacho.
Taarifa yake Peter Mfalila. Polisi nchini Uganda wanaendelea kumhoji kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyekamatwa kwenye majengo ya bunge akidai kumletea spika zawadi ambayo iligundulika baadaye kuwa ni kichwa cha mtu. Kisa hicho kimewashitua watu mbalimbali wakielezea kuwa hicho ni kitendo cha ushirikina ambacho sababu za kufanyika kwake zinatakiwa kuchunguzwa ipasavyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Kulingana na taarifa za awali, mwanaume huyo ambaye inasemekana alijifanya kuwa msichana aliwasili kwenye lango la majengo ya bunge na kutaka kuwasilisha zawadi ya spika wa bunge. Kutokana na hali ya wasiwasi aliyokuwa nayo, walinzi walimshuku na kumhoji zaidi, huku wakitaka kuiona zawadi yenyewe. Walipigwa na mshtuko mkubwa walipogundua kuwa zawadi ya spika ilikuwa kichwa cha binadamu aliyekadiriwa kuwa mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa sasa polisi wanachunguza kama kichwa hicho ni cha kiwiliwili cha mtoto kilichopatikana katika kichaka mjini Masaka, kilomita 130 hivi kutoka Kampala, siku ya Jumatatu asubuhi. Msemaji wa kitengo cha upelelezi nchini Charles Atwine anaelezea.
At the time this dress, female dress.
Wakati kijana huyo anaingia bungeni alikuwa amevaa gauni kama mwanamke.
So when our police officers insisted on searching, they noticed that he was actually not a girl, but rather a boy.
Baada ya askari na watu kuendelea kumchunga, waligundua ni mvulana, sio msichana. Ameletwa hapa makao makuu ya CID na upelelezi unaendelea.
He was brought here and investigations are going on.
Wakati huo kuna ripoti mwili wa mtoto ulipatikana bila kuwa na kichwa magharibi mwa Uganda.
But also at the same time, we have also identified that there was a disappearance of a kid in Masaka, some sides of Uganda, that was discovered.
Tunajaribu kufanya uchunguzi wa vinasaba kuona kama kichwa hicho ni cha mwili huo.
Licha ya kijana huyo kujitetea kwamba alikuwa anampelekea zawadi spika wa bunge, mpaka sasa hakuna tamko lolote limetolewa kwa vyombo vya habari na spika wa bunge. Ila karani mkuu wa bunge Ellen Kaweesa amesema tayari wamemjulisha spika wa bunge Bi Rebecca Kadaga.
The Speaker has been breached
Spika wa bunge tayari amefahamishwa na uongozi wa bunge akiwemo karani mkuu wa bunge ambaye amezungumza naye kuhusu kisa hicho. Mkuu wa usalama katika bunge amefahamishwa kilichotokea na ameomba ripoti hiyo. Nafikiri ripoti kamili atapewa leo na ripoti yote kamili itatolewa hapo baadaye.
and she'll be briefed about it accordingly.
Baadhi wana mtazamo kuwa kimelengwa kumweka spika wa bunge katika fedhea katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Angalia Mama Rebecca Kadaga, yeye ni spika wa bunge, pia ni mgombea katika hizi chaguzi zinazofuata. Kwanza kabisa ni mtu ambaye anapendwa, amekuwa kiongozi mashuhuri, kiongozi mahiri, amependwa sana hasa katika maeneo ambapo anatokea huko Busoga. Yeye akiwa kama ni kiongozi, hiki kitu ni sehemu ya kumchafulia jina.
Ama kwa hakika duniani kuna mambo. Ni taarifa yake Isaac Mumena. Tuelekee huko nchini Rwanda ambapo jamaa mmoja ameoa wake zake 8 na anataka kufuata nyayo za baba yake na kuwa na wanawake 11. Huyu ni Salongo Mayanja ama akifahamika kama Maniraguha, mganga wa kienyeji nchini Rwanda. Anasema kuoa wanawake wengi ni raha isiyo na kifani ukiwa na uwezo kifedha. Kila mke wake amemjengea nyumba na mashamba yake na mara kwa mara huwakutanisha pamoja kama familia. Kwa mujibu wa sheria za Rwanda, inapotokea kesi za ukewenza, uamuzi unaotolewa hupendelea mke mkubwa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alimtembelea Bwana Mayanja na kututumia taarifa ifuatayo.
Impamvu mvuga ko uyu munsi udasanzwe,
Hii ni siku maalum isiyo ya kawaida kwa sababu wake wenzangu nimewatayarishia zawadi kwa ukarimu walionionyesha.
Mke mdogo aliyeolewa na Dr. Salongo Mayanja wiki 2 zilizopita.
nashakanye
Nilikuwa na mchumba mwingine, lakini mwishowe nilimkataa na kukubali kuolewa na huyu bwana.
ntwaye hari undi.
Ni katika moja ya nyumba zake mjini Musanze, kaskazini mwa Rwanda. Wake wake wote wamejumuika pamoja, ikiwa ni mazoea yake ya kuwakutanisha kila baada ya miezi mitatu. Salongo Mayanja mwenye umri wa miaka 42 ni mlemavu wa vita vya Rwanda vya mwaka 94 na askari mstaafu. Anasema anataraji kuoa wake wengine zaidi hadi kufikisha wake 11. Ni wakati baadhi ya wananchi wanaona kwamba ni mzigo mkubwa kuoa na kutunza zaidi ya mke mmoja kutokana na hali ya maisha inavyozidi kuwa ngumu, lakini yeye anasema kuoa wanawake wengi ni raha.
Icya mbere ni uko mbanye nabo neza. Umuntu ufite umugore umwe birirwa kwa mukomere inkoni, naho njye reba baratuje, bameze neza, bameze nk'inyambo.
Kuishi na wake wengi ni raha isiyo kifani. Naishi nao vizuri kuliko mume aliye na mke mmoja, ambapo unakuta wanaishi kwa ugomvi usiokwisha.
Mbamfashije nyine hari abakobwa baba bari ku muhanda, ibyo mbamfashije nkayifasha ibijyanye wenda no kuba mbafite.
Nasaidia serikali kutunza hawa wanawake, sababu kila mke wangu niliyeoa nasaidia pia familia yake yote bila tatizo, kwa sababu nina uwezo.
Ikindi cya kabiri, nzana uwo mugore, niba mfite abagore barindwi umunani n'imiryango yabo noneho nkayifasha muri famiye y'umugore nzanye.
Kila mwanamke ana shamba nyumba yake kiasi kwa hata hangaika yeye na watoto wake mimi nitakapokuwa sipo.
Urumva rero nibyo byiza mbona byo kugira neza gutyo.
Ana watoto 14, kila mke akiwa na watoto wawili. Wake zake wenyewe wanasema wanaishi vizuri pamoja bila mtafaruku wowote wala wivu.
Iyo twarahuye turakundana.
Mimi ni mkewe wa tatu. Niliolewa nikijua wazi kwamba mimi siye mke wa kwanza. Sina wasiwasi wa mustakabali wa watoto wangu kama bwanangu hatakuwepo, kwa sababu kila mke ana nyumba yake na mashamba yake.
Ibitenge byacu byashaje.
Ukewenza nchini Rwanda sio halali na kuna wanaume wengi wanaotekeleza ukewenza bila hata hivyo kuandamwa na sheria, lakini kunapotokea kesi yenye uhusiano na ukewenza, haki hupewa mke mkuu na watoto wake.
Ni taarifa yake Yves Bucyana na mambo ya Mayanja. Namuona hapa David Nkya, na wewe ni Mayanja.
Tulia.
Haya, twende viwanjani.
Mmoja tu kazi. Tukianza katika soka pale England, usiku wa kuamkia leo kulikuwa na michezo rukuki ya kombe la Carabao. Kwa ufupi kabisa, matukio ya baadhi ya michezo: Middlesbrough ikakung'utwa 2-0 dhidi ya Barnsley, Newcastle 1, Blackburn Rovers 0, Burton Albion 1, Aston Villa 3. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa BBCSwahili.com. Lizi Masinga kwa pale kuweka matokeo haya na mengine mengi. Kwingineko basi, klabu ya soka ya Tottenham Hotspur katika mazungumzo ya kumrejesha nyota wake wa zamani wa klabu hiyo na timu ya taifa ya Wales Gareth Bale kutoka Real Madrid, kukiwa na nyongeza ya mchezaji juu. Bale mwenye miaka 31 alijiunga na Madrid kwa kitita cha pauni milioni 85 mwaka 2013 akiwa amefunga magoli 100 na kushinda mataji manne ya klabu bingwa barani Ulaya. Katika tenis, Mwingereza nambari 2 kwa ubora kwa mchezo huo kwa wanaume Kyle Edmund amepoteza katika mzunguko wa kwanza wa michuano ya Italian Open baada ya kukubali kichapo cha kutoka kwa Marco Cecchinato cha seti 3-6, 7-6, 9-7, 6-2. Edmund mwenye miaka 25 alianza vyema na kushinda kwa seti ya kwanza, lakini baadaye mambo yalimwendea kombo na kuchapwa vilivyo. Kwa ufupi, tetesi za soka mobali, Liverpool itasubiri mpaka wiki ya mwisho ya dirisha la usajili ili kumsajili kiungo wa timu ya Bayern Munich Thiago Alcantara. Ni hayo tu kwenye michezo. Naona Peter Mfalme ananiangalia sana, lakini nikwambie heri ya mwaka mpya Mubali.
Alcantara, hilo jina utakata ulimi.
Sio lazima nielekezwe na kalenda bana. Mimi niamua leo ndo mwaka mpya kwangu.
Nami naipokea, nimeamua. Naam, ni David Nkya ndivyo anavyoondoka namna hiyo na michezo akiwa anatuelezea yale yaliyojiri. Lakini tembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili, zipo zinazofanya vizuri huko, unaangalia picha, makala na mambo mengine yamejaa tele. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya AMKANABBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi, mkataba wa kihistoria baina ya nchi za Mashariki ya Kati umetajwa kuwa ni mwanzo mzuri wa uwepo wa uhusiano katika mataifa hayo. Polisi nchini Uganda wanaendelea kumhoji kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyekamatwa katika majengo ya bunge akiwa na kichwa cha binadamu. Na serikali ya Zimbabwe imepitisha uamuzi wa kuwarejeshea tena raia wa kigeni mashamba yaliyotaifishwa na serikali miaka 20 iliyopita. Hii ni BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Leonard Mubali na sasa tusonge mbele. Zimbabwe imepitisha uamuzi wa kuwarejeshea tena raia wa kigeni mashamba yaliyotaifishwa na serikali miaka 20 iliyopita ambayo yalikuwa yakimilikiwa na wazungu na wakulima wengine weusi. Wakulima wa kizungu ambao wamekuwa wakiishi ndani ya Zimbabwe hao hawatarejeshewa mashamba hayo bali watalipwa fidia na si kupewa ardhi. Zimbabwe imekuwa ikikabiliwa na madai ya mamilioni ya dola ambazo serikali inapaswa kuwalipa walionyang'anywa mashamba hayo, huku uchumi wa taifa hilo ukiendelea kutetereka. Taarifa ya Shingai Nyoka inasimuliwa na Faith Sudi.
Wakati wakulima wakiandaa mashamba yao kwa ajili ya msimu ujao, baadhi yao wana wasiwasi. Wakulima weusi ambao walipewa mashamba yaliyomilikiwa na raia wa kigeni awali, kwa sasa huenda wakayapoteza, wakati serikali ikijaribu kubadilisha historia yenye utata.
The British are threatening to withdraw their company.
Miaka 20 iliyopita, serikali ya hayati Robert Mugabe iliongoza uchukuaji wa ardhi iliyomilikiwa na wakulima weupe, lakini njia iliyotumiwa kuwanyang'anya raia hao wa kigeni mashamba yao imeifanya serikali ya Zimbabwe kubaki katika njia panda.
We don't like it. This is Zimbabwe.
Wakulima wanasema kwamba walihakikishiwa kwamba unyakuzi huo ulikuwa halali na wana barua kutoka kwa serikali zinazothibitisha hivyo. Wamewalea watoto wao na hata kuwazika jamaa zao kwenye ardhi hii.
So I don't think our government,
Sidhani serikali yetu inaweza kutuamuru turudi nyumbani. Sidhani na siamini.
I don't believe that.
Lakini hukumu iliyotolewa na mahakama ya kimataifa inaamuru mali hiyo kurejeshwa au uharibifu wa dola ya mamia ya mamilioni kulipwa.
I'm convinced that in the long run, the government of Zimbabwe will fulfill its international obligations.
Familia ya Heinrich von Pezos ilishinda kesi miaka 5 iliyopita na wana matumaini.
I do not believe anything will happen overnight. I think this is a process. I'm convinced.
Ninaamini kwamba serikali ya Zimbabwe itatimiza wajibu wake wa kimataifa.
I do not believe anything will happen overnight. I think this is a process.
Nadhani huu ni mchakato wala sio tukio.
And so far has certainly come out with announcements.
Kwa sasa tunasubiri mawasiliano kutoka kwa serikali kuu ili kupata suluhu.
We are now waiting to be in contact with the government and find a solution with action, and we've had many announcements before.
Tangazo sio kitendo na tumekuwa na matangazo hapo awali.
Ni vigumu kutoa usawa kati ya maslahi ya raia na wajibu wa kigeni.
The government so far has certainly come out with announcements. We are now waiting to be in contact with the government and find a solution.
Hitaji la kumaliza mvutano na mataifa ya magharibi ili kuvutia uwekezaji. Anxious Masuka ni waziri wa ardhi.
The numbers that we are looking at,
Kwa ujumla, idadi ambayo tutaishughulikia na kuirekebisha itaathiri 3% tu ya walengwa. Kutakuwa na kuzingatia iwapo ni kwa maslahi ya umma, usalama, kuna thamani ya kufanya hivyo. Ikiwa haiwezekani, watafidiwa. Sheria hiyo ni ya wazi kabisa. Sheria ya ardhi haitabadilika.
is irreversible.
Mwezi Julai, serikali ilisaini makubaliano ya mabilioni ya dola ili kuwafidia wakulima weupe kwa kile walichokipoteza. Lakini ahadi ya kuwakubalia wale ambao bado ni wakulima kusalia katika ardhi hiyo haijatimizwa.
Ni taarifa ya Shingai Nyoka kama ilivyosimuliwa na Faith Sudi.
Ingawa idadi ya wanawake wanaoshiriki siasa visiwani Zanzibar haijawa kubwa, lakini kuna matumaini ya baadhi ya wanawake kuhamasika katika kujitokeza na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Mwandishi wetu Abubakar Famau amefanya mazungumzo na Salma Msangi ambaye ni meneja sera na utetezi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA upande wa Zanzibar, na kwanza amemuuliza hamasa ikoje kuelekea uchaguzi mkuu.
Hamasa ya kuwashawishi wanawake wachague wanawake wagombea ipo, kwa sababu kama huko tulikotokea Muyuni tulikuwa tuna kikao hicho hicho, kwa sababu tulikuwa tuna mradi ambao tulifanya mwaka jana wa kuhamasisha jamii kumkubali mwanamke kuwa kiongozi, kwa sababu kuna ile itikadi, wengi wanasema mwanamke hawezi kuja kwa msimamo wa dini au mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Inatumika rijali kawamuna la nisai, imekuwa inatumika kwenye kila sehemu, yani sehemu yote ni mwanamume mwanzo, shaona kwenye wanaume na wanawake atangulie mwanamume mwanzo, lakini sio ilivyokusudia. Tumekaa na maprofesa ambayo wanazuoni hasa wamesema hapana, mwanamke anaweza kuwa kiongozi, na akatuelimisha yani kwa misingi gani mwanamke anaweza kuwa kiongozi.
Kwa hiyo mnaridhishwa na idadi ya wanawake ambao wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali?
Hapana, idadi haijaridhishwa, hatuna jinsi, hatuna kufanya kwa sababu kura maoni ishapita. Hatuna uwezo sisi kama chama cha waandishi habari tukarudisha ile uchaguzi wa kura maoni, hatuna uwezo huo. Isipokuwa tuna mpango, tuna mradi mwingine ambao uko jikoni wa kuwa promote, yani kwanza kuwa strength wale wanawake, kuwatengeneza manake kwa kisiasa, demokrasia, yani elimu itolewe wanawake wenyewe, hasa kuwapa ile elimu, kwa sababu wanawake wengi tumegundua elimu pia ndogo, kwa sababu utakuta mtu akwambia mimi siwezi kugombea, sikusoma, wakati katiba haijasema mpaka usome uwe degree uwe profesa ujue kusoma na kuandika.
Na vipi upande wa kina baba? Mara nyingi wanakuwa wazito kuwaunga mkono wake zao, labda ndugu zao, kwenda kuwania nafasi mbalimbali.
Hilo lilikuwa katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2015, hata ilitokezea mpaka wanawake karibu 47 mkoa wa Kaskazini Unguja waliachwa kutokana tu mume hataki kwenda kwenye, anamkataza kwenda kwenye kampeni, ameenda kwenye kampeni, anamkataza asipigie chama fulani kura, amepigia fulani. Lakini kutokana na huu mradi uliofanya mwaka mmoja, hapana, wanaume wengi wametunga mkono, wamesema wako tayari kuunga mkono wake zao, wako tayari kuwapa wanawake kura, isipokuwa wanawake wenyewe wanawake ndio wanakuwa wana matatizo fulani kama hawaaminiani vizuri. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa sababu tusapotiane, tuondole mawazo, si mwanamke akipata nikimpa mwanamke mwenzangu ataniringia, atanipitia na handbag hivi, tuondoe mawazo yale mgando.
Naam, na kwa mahojiano hayo ya Salma Msangi na mwenzangu Abubakar Famau. Na sasa moja kwa moja tunakwenda katika gumzo kuangazia ushiriki wa wanawake katika siasa visiwani Zanzibar. Kwa njia ya simu naungana na Sada Mkuya ambaye yeye ni miongoni mwa wanawake kutoka visiwani Zanzibar, mwanasiasa aliyewahi kuwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo uwaziri. Karibu sana Mama Sada Mkuya.
Asante, nashukuru, asante sana. Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa. Pia ninaye Bi Fatuma Ferej, ni mwanamke mwanasiasa mkongwe pia kutoka katika siasa za upinzani, na yeye amewahi kushika nyadhifa mbalimbali pia. Karibu sana Bi Fatma Ferej.
Asante sana, asante.
Naam, twende moja kwa moja ni kwamba je, ni rahisi mwanamke visiwani Zanzibar kusimama kidete na kuwakabili wanaume katika uga wa kisiasa na kisha ukachomoza na kuonekana kama mlivyofanya? Nikianza nawe Sada Mkuya.
Well, sio rahisi sana, sio rahisi sana katika mitazamo, ni mtazamo wa mwanamke mwenyewe kama atakuwa anajiamini enough kuona kwamba anaweza, lakini na mtazamo wa jamii ambayo ndiyo inayomuona na inayoshiriki katika kumchagua. Kwa hiyo tunaona ingawa kuna bado idadi inaongezeka, maanake awareness ya wanawake kushiriki katika siasa na inaongezeka, lakini not to the satisfactory level, kwa maana kwamba sisi wenyewe tumekuwa hatuko, yani mtu kama bado anajisikia yeye kama mwanamke, hey, nitaweza mimi kama mwanamke, anaogopa especially akiona kama kuna kundi la wanaume, yani inahitaji courage ya ziada zaidi.
Naam. Anaogopa mwenyewe.
Mimi katika mwaka 2015 niligombea na wanaume kama wanane na tulikuwa wanawake wawili, lakini wanaume walikuwa kama wanane.
Naam. Na ukawabwaga.
Of course I did that, lakini ilikuwa inahitaji courage ile ya ziada kabisa.
Naam.
Kwa hiyo bado kidogo.
Asante, nitarejea kwako tuone namna ambavyo siri hiyo mpaka ukawabwaga kundi la watu 8. Na nirejee kwako Bi Fatma, kwa kiasi gani wanawake wa Zanzibar wanajihusisha na siasa na fursa kwa mwanamke wa Zanzibar ina mapana kiasi gani kushiriki katika siasa?
Naam. Kwa kiasi fulani katiba yetu ya Zanzibar na hata katika vyama vyetu vya siasa mbalimbali Fursa za mwanamke kugombea ziko wazi na ziko nyingi tu. Kikwazo ambacho tunakiona katika wanawake wengi kujitokeza, kwanza ni wanawake wenyewe kuto kujiamini. Hili ni moja. Lakini la pili, jamii yenyewe, ingawaje kuanzia na siasa ambazo mimi nimeanza kujihusisha wakati wa vyama vingi mwaka 2000 hadi hii leo, tunaona kwamba kuna mabadiliko ya jamii kuwakubali wanawake, hasa vile wanavyowaona wanavyotenda ndani ya vyombo vya kutunga sheria, kuwakubali na kuweza kuwasapoti. Lakini bado kuna sehemu ya jamii ambayo inashikilia mfumo dume kwamba bwana, mwanamke hawezi kuwa kiongozi wetu, tunahitaji mwanamume ili atuongoze. Kwa hiyo ili mwanamke aweze kutimiza malengo yake, kwa hakika wanaume wanahitaji kumsapoti na kumpa moyo ili aweze kufikia malengo.
Naam, nirejee kwako Mama Sada Mkuya. Hasa umegusia kitu namna ambavyo ulichomoka kati ya wanaume 8 pap kawashinda. Ni vitu gani ambavyo ilikuwa ni hoja ambazo nazikabili kwamba nazikabili hizi kwa sababu mimi ni mwanamke, ama ndizo wanazotumia kunipiga nazo mimi kama mwanamke?
Asante. Kwangu mimi kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu ni kuwa na aware ya mambo mengi, mambo ambayo yanazunguka katika jamii yetu. Kwa hivyo nilikuwa nina hiyo uelewa. Kwa hiyo hata zile hoja, afadhali nilipata bahati kwamba hakukuwa na ile hoja personal ya kuniteka kama mwanamke, lakini tulikuwa tunapingana ile hoja za kisera kabisa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa ninacho cha ziada ukilinganisha na wenzangu ni kwamba nilikuwa ninazo hoja za kisera, na hiyo nilipata katika mikutano mingine mingine kuambia wanawake, it's not about you as a woman, si kuhusiana na wewe kama mwanamke.
Naam.
Ni lazima tuende tuka deep down, tukaangalie sera, tukaangalie sheria, tuwe tunajifunza mahitaji vipi vitu vinafanywa, ili tunaposimama tuweze sasa kuwa tuna base ya hoja, yani kuwa kuna hoja za kimsingi, kuwa exactly kuwa convince watu.
Naam. Kuwa na nguvu ya hoja.
It's not even about you kama mwanamke.
Naam.
Hizo hoja nyingine zinakuwa ni nyepesi nyepesi na tunaweza sisi wenyewe tukaziondosha, lakini
Naam. Swadakta, tumsikie Bi Fatma na yeye sera zinazoendelea kunadiwa sasa katika majukwaa ya kisiasa unazitathmini vipi katika kumwezesha mwanamke?
Zaidi nitazungumzia hizi ambazo nimeanza kuzisikia katika chama changu ambazo zipo kwenye ilani. Ni kwamba wengi wa watu wa vyama huwa wanasisitiza katika kuendelea kumpa moyo mwanamke, katika kumnyanyua mwanamke, katika kumkomboa mwanamke ili aweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, iwe ya kisiasa au za kimaendeleo. Mfano kwenye ilani ya uchaguzi ya chama cha ACT Wazalendo ambayo ni chama changu, katika sehemu ya 5 kuna sura nzima inayoelezea juu ya ustawi wa jamii.
Naam.
Sasa hapo kuna nukta nzima zinazozungumzia masuala ya wanawake tu na jinsi gani kama chama tunajipanga kusimamia, maana tunaona bado pamoja na jitihada zote za kidunia, za kimataifa na za ndani ya nchi katika kumkomboa mwanamke ili awe amekomboka na ameweza kushiriki katika maendeleo ya nchi yake, bado hatujafanikiwa.
Naam. Shukran.
Kwa hiyo tuna sera ambazo tumejipangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanamke anakomboka.
Asante sana. Kuna sera ambazo mmejipangia na bila shaka yapo mengi ambayo yanaonyesha jitihada za wazi kabisa. Shukrani sana Sada Mkuya, wewe ni mwanasiasa na kiongozi mwanamke kutoka chama tawala ambaye ulipambana ukafikia mpaka waziri. Asante sana. Lakini pia asante Bi Fatma Ferej, kiongozi mwanasiasa mkongwe kutoka kambi ya upinzani. Kwa niaba ya fundi mitambo Peter Mfalila, msimamizi wa matangazo David Nkya, jioni ni DirayaDunia. Endelea kutembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com. Kukuaga kutoka AMKANABBC, naitwa Leonard Mubali. Kwa heri.